Assalamu alaikum. Usia wangu kwa wazazi pia nasaha, hususan kwa wazazi wa mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Pwani, Zanzibar huko, Pemba, na Unguja yake, lakini na hata mikoa isiyokuwa ya Pwani, Morogoro wapi, wazazi mnakuwa mna tabia ya kutukana sana watoto wenu jamani. Matusi yale, matusi makubwa. Unajua nyie pia mwasababisha kutia laana kwenye maisha ya watoto wenu. Leo watu wengi tunapitia hapa ambapo tulipo, pamoja na kwamba sawa tuna mapungufu yetu, lakini labda tumerogwa, mwana kulitafuta mwana kulipata, lakini unakuta kuna 20% 30% zinatoka kutokana na kauli za wazazi ambazo wametutamkia. Wazazi msipende kutukana watoto. Unakuta mzazi kabisa anachukua mfagio anampigia mtoto. Mfagio ni kitu cha uchafu. Ni kifaa ambacho kinatumika kusafishia. Jamani, mfagio, nadhani wale watu ambao wamezunguka zunguka utaona kuna baadhi ya dawa unatumia mtu ambaye amepigwa na uchawi mzito ule ambao umepitiliza, huwa anatumia kusafishiwa ufagio, tena ufagio mpya. Na lau mfagio ukafagia, hata ukifagia chini kwa bahati mbaya hauruhusiwi tena kutumika kumgusa kwenye mwili wake kumsafishia. Sasa wewe mfagio ambao unafagia laana, ufagio ambao unafagia mikosi ya watu, mahali mambo yamefanyika, mahali wachawi wamefanya toko zao, wamefanya jadi zao, wamefanya matambiko, huwezi kujua unafagiliwa uwanja. Mbaya zaidi, mifagio mingine inafagilia chooni, au mifagio ile ya kumop, ya kudekia ile. Unakuta hilo deki limedekia njiani, limedekia mlangoni, pana mambo mengi yanafanyika. Alafu ufagio huo unamtandika nao mtoto, unamchapa tena ukimwapiza kwamba mpumbavu wewe, mjinga wewe, wewe si utakuwa mgeni wa nani katika haya maisha? Wewe sijui kama utafanikiwa. Na wengine wanasema wewe sijui kama utazaa wewe, wewe sijui kama utaolewa, wewe hautadumu kwenye ndoa yako. Yaani maneno haya mwawatamkia watoto, mnawatengenezea kitu kwenye maisha yao. Unajua iko hivi, kama mjaelewa uchawi, uchawi jamani uko sampuli nyingi sana. Mimi nakuelezeni hili. Uchawi unatengenezwa na kitu, mfano sawa mtu amefanya elimu yake ya siri, anajua yeye. Lakini ili utokee ule uchawi huwa kinatengenezwa kitu kinaitwa sababu cha kusababisha ile process. Ndio maana kuna mtu mwingine baada ya kufanya uchawi lakini anachukua na mdori, anaubatiza ule mwanasesele, anaubatiza jina lako, alafu atakuwa akiutia sindano, akiuburuza, akiutia kwenye moto, akiufanyeje. Unakuta yale ambayo yanapitia au mdoli unayapata na wewe ambaye ulimenuizwa pale jina lako yanakukuta. Kwa hiyo ama mwingine analoga lakini anakulisha uchafu, anachukua kinyesi, anafanya hivi na hivi, yale ule uchafu kweli unakuzuru. Kwa hiyo hata ule mfagio ambavyo wampigia mtoto wako, wamtamkia maneno machafu, kuna sababu fulani umezitengeneza tayari za kichawi. Hasa hapo unakuta hata mchawi tu huko nje ambaye hata haeleweki katokea wapi, atakapojaribu kumwataki mtoto wako yanakuwa ni rahisi kumfikia, kwa sababu wewe tayari ushafungua mlango. We mama tayari ushafungua njia, ushafungua njia. Kwa hiyo jamani, tujihadharini sana maneno machafu yake. Sijajua kwa nyinyi wenzangu, sisi wengine njia ambazo tumekulia sisi, mimi mfano mimi hapa nimelelewa na mama wa kambo. Mimi nimetusiwa matusi mpaka leo, hata nikisikia matusi unajua moyo hata ushtuki. Yaani moyo matusi ilikuwa ni chai tu, yaani moyo labda uyatoe matusi mapya leo ambao mapya. Lakini hayo pia unaona kabisa kwamba jamani asili haya. Haya jamani asili. Matusi ya nguoni. Matusi. Yaani mpaka leo unajiuliza hivi nguvu za kumheshimu huyu mtu nizitoe wapi? Hata hujui yani nizitoe wapi hizo nguvu. Yaani unajiuliza, alafu kuna wakati unasema yani mimi mbona na hii tabia yake? Mbona tabia yangu, mbona yangu ngumu? Yaani kwa sababu wewe unajishangaa roho yako na ujasiri, lakini why inakuwa na ujasiri? Vile mtu ameishi na wewe. Yaani kakutukana mpaka unasema hivi huyu mtu nikimpa heshima yangu mimi nitakuwa sio mtu wa drama kweli, siigizi. Maana mtu anakuwa ana matusi ambayo Yaani matusi ambayo hata unasema hata ujiulize huyu mtu ni aina gani, hata hakuona haya. Na haya matusi yanatuathiri. Bora mtoto wa kambo katukanwa. Wewe watukana hata watoto wako ya. Mimi naona mtu tukana hata watoto wake. Haya leo watoto wavurugika, hawana mbele wala nyuma ya dunia, wameyabeba kichwa kichwa, tena wajifariji kwamba ndo maisha yake. Lakini wameharibikiwa. Hata tuseme labda wameharibika kwa dunia au watu wamewaharibu, lakini chanzo wewe mzazi kumtusi mtoto. Kumtusi mtoto. Matusi ya laana, kumpiga na fagio mtoto. Na pia pana mtindo fulani imeonekana kuwa ni fashion, yaonekanika kuwa ni fashion kwamba mzazi kumpiga mtoto na mwiko au na upawa. Hivyo yahe, mtasema labda wewe zungumza kwa sababu mkubwa hujitegemea. Haya si maadili yahe. Wallahi billahi. Hizi ni laana mkosi. Nawaambia kitabibu kitaaluma, mwiko kutumika kugeuzia vyungu. Mwiko kutumika, mimi nasema yule ambaye anapigwa na miko hii, unakuwa ni rahisi wewe sana kufariki, kufa kwa ajali, ajali za moto, ajali za barabarani, kupinduka, kwa sababu mwiko kazi yake kupindua vitu vya moto au kupakulia, yani msaada kwamba kupakulia vitu. Waweza kujikuta wewe katika maisha yako wewe wajua kuwatafutia wengine tu, ni mfanyakazi hodari, wampakulia bosi minyama, lakini wewe huna mbele wala nyuma ya. Wewe si wa mashariki wala magharibi, kusini wala kaskazini, uko huko. Kwa nini? Mzazi kakusababishia. Unampiga mtoto na mwiko afu unasema unajisifia, nilimpiga na mwiko. Ule mwiko ulivunjika wewe, mimi sinaga mchezo, nilimpiga na mwiko mpaka ukavunjika. Ya vitu vingine si sifa bwana jamani. Tupunguzeni sifa jamani. Haya mambo wala si sifa, bali ni mambo ya kuonesha sisi tumekosa adabu kiasi gani, au vizazi vyetu hatuvithamini kiasi gani. Inaonesha kwamba hatuwatengenezei mwangaza mwema watoto wetu wa hapo kesho, vipi waishi. Hatuoni future ya kesho. Hebu mtazame mtoto wako hata saizi, alafu muangalie unamuona akiwa wapi kesho. Unamuona akiwa nani kesho? Wamuona akifika wapi kesho? Wamuona akifika wapi? Turekebike wazazi. Na ikiwa kama ni dini, si mafundisho ya dini kupiga watoto. Mafundisho ya dini yanasema usimpige mtoto chini ya miaka mingapi? 10. Usimpige mtoto. Lakini pia namna ya kupiga pia wameeleza umpige wapi au umpige na nini. Hawajaeleza mtoto umpige na mwiko, umpige na fagio. Wapo watu washapigwa na nini? Na malungu, washapigwa na mambao. Wapo washapigwa. Baadaye watoto hawakumbuki jamani. Nasema watoto hawakumbuki baadaye. Wewe unajua kuna wakati sema hivi yule mzee alinipiga na ile mbao na ile lungu. Hivi alikuwa na kheri na mimi kweli yule? Au ni ibilisi? Au ujiulizi ya akhi, ujiulizi. Hautakiwi kuhukumu. Ni kweli hataki kuhukumu, lakini hata kujiuliza pia dhambi. Sawa, mimi si hukumu, lakini najiuliza hivi yule ni mtu gani? Najiuliza. Sasa kwenye kujiuliza huwa kunatoka na vingi. Yategemea na moyo wa mtoto umekaaje. Moyo wa watu wengine ni shit jamani. Mioyo ya watu wengine kwamba si sawa, si sawa, si sawa. Dunia imebadilika ya akhi. Dunia hii si ile kwamba wazazi wako wanafanyia watoto hivyo, na dunia hii nyingine ya akhi. Hamjaona leo watoto wakiwapeleka wazazi wao kotini, mahakamani? Nyie hamjaona leo? Hamjaona leo watoto wakiwashtaki mama zao polisi? Hamjaona leo watoto wakikataa kwamba wewe si mamangu, wakikataa wewe si babangu? Ilizoeleka zamani mtoto ndio baba yuamkataa mtoto au mama ndio yuamkataa mtoto. Hamjaona leo mzazi ndio akataliwa na mtoto? Nyie hamshtuki yahe, hamuogopi kwamba huku siko? Na watoto wa saizi wana kumbukumbu, mfanyie atakapomfanyia anakumbuka. Atakuja kukutupa wewe, atakuja kukushuti huko. Na hivi amjiulizi saizi hata laana mbona ziwi? Amjiulizi kwa nini? Amjiulizi kwa nini? Ya si imetokea hapo mzazi wasema mimi nakupatia laana, anamwambia mtoto wake nakupatia laana, na anavua nguo. Mtoto kwani kaangalia pembeni ndo anamwangalia vizuri afu anaanza kucheka. Hamuoni hichi ni kizazi kingine? Tubadilikeni jamani. Tubadilikeni. Hayo si maisha. Atikisha mwazibu mtoto wako kwa Kwa utaratibu. Mimi nikiwa na hasira nampiga na kitu chochote. Hizo ni hasira za maisha ya akhi, mtoto yahusika nini ya akhi? Nampiga na kitu, nishavurugwa ya akhi. Ya akhi atakuja kukuvuruga vizuri kesho huyo mtoto. Oh, min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.